Najiuliza hayo malengo yametimizwa siku za hivi karibuni na hadi sasa amekuwa sokoni?
Oh, malengo ya kumbakiza sidhani kama yamefikiwa. Malengo ya kumbakiza kwa sababu ni kitu ambacho hata yeye Stephane Aziz Ki mwenyewe amezungumza kama sababu Aztuhai ata extend mkataba. Aztuhai ame extend mkataba ule wa miaka miwili na Young Africans, akasema bado alikuwa na biashara ambayo hajaimaliza ndani ya Young Africans, bado malengo ambayo yalimleta wakati Hersi anamnunua kutoka ASEC. Hersi kuna project ambayo alimuuzia Stephane Aziz Ki. Unajua ilikuwa ni vita baina yao na watani wao wa jadi Simba, ilikuwa ni vita kubwa, sio?
Simba ndio.
Lakini Aziz akasema Hersi kuna project ambayo ameniuzia, ukiachilia mbali kiasi cha pesa ambacho Aziz amepata, lakini amezungumza kuhusiana na project. So baada ya miaka yake miwili ile ya kwanza kumalizika, akasema bado ambacho sababu ambayo imenifanya nimekuja hapa Yanga, bado malengo hayajakamilika, ndio maana napaswa kuendelea, ndio maana naenda kuextend tena mkataba. Hayo ni maneno ambayo anazungumza, nafikiri kwa ni Mei, June
Mwaka jana.
mwaka jana, sio? So kama anasema malengo yake hajatimiza, manake malengo ya Stephane Aziz Ki kwa Yanga sio kuhusu kushinda NBC Premier League. Kwa sababu wakati huo anazungumza tayari alikuwa ni mshindi wa NBC Premier League. Malengo ya Azizi yaliyomleta Yanga sio kushinda CRDB Federation Cup. Kwa sababu wakati huo anazungumza mwaka jana tayari Yanga walikuwa ni mabingwa wa CRDB Federation Cup.